Alika our Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Hebu nione mikono ya Deputy President akija kutuhutubia. Ni fire si fire? Karibu, Your Excellency.
Salala. Salala, vijana power. Vijana power. Wasee wasee. Wasee wasee. Mbona muko baridi baridi hivi? Muko na habari rais amefika hapa? Muko na habari? Muko na habari leo mkitoka hapa mutatoka na pesa ya Nyota hapa. Itakuwa kwa simu. Mnajua hivyo? Sijui kama mko na habari. Hamtatoka hapa kama hamna pesa ya Nyota. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye ametengeneza program ya kuletea vijana wa Kenya pesa ya kuanzisha na kuendeleza biashara zao mashinani, kama vile aliahidi wakati wa kampeni. Tunasema yeye ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Ni mbwekse, si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya rais, wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Wale wako Nairobi hawajasikia, semeni mbwekse, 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 mbwekse. Mheshimiwa Rais, kitu ya kwanza ni kwamba vijana, kama vile umetueleza katika ruwaza yako ya nchi yetu ya Kenya, ni tuangalie vijana kama rasilimali muhimu ya taifa letu la Kenya. We take young people as a great asset for our country because many countries have aging populations, but God has blessed our country. We have a population that is young, and a big number of our young people are young, energetic, willing to work to build our country. Kwa hivyo nyinyi vijana, nataka mujue ya kwamba tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi muko na nguvu, muko na maarifa, muko na bidii na bado muko na miaka mbele yenu. So you must use your youth wisely. Na mimi najua ya kwamba hii pesa ambayo mnapewa siku ya leo, pesa ya program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program imeundwa na serikali kusaidia vijana ambao labda hawakusoma sana, lakini wako na maarifa ya kufanya biashara, kwa sababu kuna wale wamebarikiwa njia ya masomo, wengine wamebarikiwa kwa mambo ya spoti na riadha, wengine wamebarikiwa na akili nzuri ya kufanya biashara. Na rais atakapokuja hapa atawaeleza vile serikali ambayo anaongoza inashughulikia vijana wa tabaka mbalimbali, mambo ya spoti, mambo ya masomo, mambo ya kutafutia vijana kazi kupitia programu nyingi za serikali. Tunatafuta kazi hapa nchini na hata nje, na vile vile kwa biashara. Ile bottom up rais alisema wakati alituongoza katika kampeni ndio hii. Mtu ambaye hana hata shilingi moja ya kufanya biashara anapatiwa 50,000 startup capital ya kuanza biashara. Na mimi nimesikia kuna watu wengine wanasema ati hii pesa sio pesa mingi, ni pesa kidogo. Mwenye anasema hivyo ajui shida ya wananchi mashinani. Na wenye wanasema hivyo wengi wao wamekuwa viongozi wakuu serikalini na hakuna program hata moja wamesaidia ya kuletea vijana wa Kenya pesa. Nyinyi nataka mniambie, hii pesa itawasaidia ama haitawasaidia? Hii program ya Nyota iendelee isiendelee? Today you receive 22,000 shillings and 3,000 will go to your savings. Later on, you'll get another 22,000 and another 3,000 will go to your savings. A total of 6,000 will go to your savings and a total of 44,000 will go to improve your business. Hii sio pesa kidogo. This is not small money for many people who are struggling. This is a good start, and the government will work with you even as you start your business, so that we will also get resources for you in the future to expand your business. Tuendelee na hii program, tusiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Na mimi nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ni kuwasihi wale ambao tunashindana nao katika siasa wawache maneno ya kuchochea wananchi na kuchochea vijana ati wachukie nchi yao, waanze kuvuruga wanasiasa ambao hawakubaliani na wale ambao ni wachochezi. We must use our young people to build the country, not to destroy the country. Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa. Wale viongozi wanataka kusaidia vijana wawatafutie pesa kama hii ya Nyota ambayo tumeletewa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli vijana? Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire? Isiolo hoye! Marsabit hoye! Laikipia hoye! Samburu hoye! Vijana nyinyi nyote hoye! Muko tayari kusikiza hotuba ya rais? Muko tayari kusikiza rais? Naomba tusimame. Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione mbwekse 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 mbwekse. Tuendelee mbwekse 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 mbwekse.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali tunaweza keti chini. Vijana hoye! Isiolo hoye! Wapo wangwana wa Isiolo niwaone. Isiolo hoye! Mko sawa? Bultin naga. Nageni badada. Yoya. Aya, wangwana wa Samburu muko? Samburu wako wapi? Eiserian. Aha. Wapi wangwana wa kutoka kule Marsabit? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Bultin naga. Asante sana. Wapi wangwana wa kutoka Laikipia? Wapi wangwana wa kutoka Laikipia nisikie sauti yao? Laikipia hoye! Moriega. Chamge. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hamjambo? Bas, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo jameni. Si leo ni leo. Si leo ni ile siku. Kila mtu atatoka hapa akiwa amepangika. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nishukuru Wizara ya Vijana, nishukuru Wizara ya MSME, Waziri Mvurya, Waziri Oparanya, PSS wao, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, wale watakaotusaidia kusukuma gurudumu la taifa kwenda mbele ni vijana wetu, talanta zao, elimu wako nayo, nguvu wako nayo, ndio tutatumia kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Na leo nimefurahi kufika hapa Archers Post niweze kupata nafasi na vijana wa Isiolo, Marsabit, Samburu pamoja na Laikipia. Nimefika hapa leo na mimi nataka niwaeleze, hatujakuja hapa mambo ya siasa. Tumekuja hapa mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu siku nyingi siasa